Huu ni muda ambao watu wengi wako busy sana wakitafuta ni kitu gani hasa ambacho kinatajwa kutenganisha lile penzi la Harmonize pamoja na Kajala, na bado watu hawapati majibu. Sasa kwa hicho ambacho kinazidi kuendelea, pengine ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kuzungumziwa sana kuhusiana na ile sababu ambayo pengine inatajwa kwamba ndio sababu ambayo imeweza kusababisha Harmonize pamoja na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim kuweza ku break up. Asante kusogeza na kila kitu ambavyo kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya bado ni mekundu, utabonyeza, na ukishabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa hayana rangi. Na itakumbuka kama utashajiunga na sisi na yale maentertainment yote makali ambayo na deserve kuweza kuyapata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba 1 kama Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. Bana, kunavyo vitu vingi kama ambavyo nilikwambia hapo before. Hivyo vitu inabidi uvifahamu kutoka kwetu sisi. Tinga namba 1 inazungumzia Elly Media, utafahamu vipi? Ndio karibu na sisi, nataka kusogeza na kila kitu ambacho kinazidi ku happen. Lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe. Utakuwa umetisha, lakini nobody's business. I think you already know mtu mzima Harmonize siku za hivi karibuni, siku mbili tatu, alikuwa ni wakati ambao ameondoka ndani mipaka ya 255 Bongo Tanzania kuweza kuelekea nchini Kenya, eneo ambalo linafahamika kama Eldoret. Ni moja kati ya eneo ambalo alifanikiwa kuweza kufanya show yake, na ni moja kati ya show ambayo ilikuwa na mapokezi ya kutosha na kila mtu ameappreciate kile kitu ambacho amekifanya kule Eldoret nchini Kenya. Msanii Harmonize Monenga Jeshi Tembo, CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa baada ya hapo kunazo picha na baadhi ya video ambazo zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii zikimuonesha kwa namna moja ama nyingine akiwa anasalimiana na mwimbaji kutoka ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania, anamzungumzia mtu mzima Christina Shusho, mmoja kati ya watu ambao ameweza kutamba na vibao kadhaa hapa ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania. Ni mwimbaji wa gospel tunaweza tukasema ambaye ameweza kufanya vizuri kwa kipindi chake chote toka ambavyo tulimfahamu kupitia nyimbo zake kadhaa ambazo zimekuwa ni za kumsifu, kumuomba na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Bana, shauti nyingi ziende kwa mwanadada Christina Shusho. Sasa video hizo kwa kawaida, kwa mtu ambaye pengine ana nia mbaya, akitazama video hizo pamoja na picha hizo zinaonyesha walikuwa kwenye mazungumzo ya kawaida wakisalimiana kawaida, lakini moja kati ya vyanzo ambavyo nimeweza kukutana navyo kwenye mtandao wa Facebook vimeweza kuhusishanisha swala hilo la Harmonize kukutana na Christina Shusho katika mkutano ambao hatujajua kama ulikuwa ni mkutano rasmi au ni mkutano ambao sio rasmi, pengine ulikuwa ni mkutano wa kushtukizwa na vitu fulani kama hivyo, lakini unaweza kuhusisha na swala lile la Kajala kuweza kuachana na msanii Harmonize. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba Harmonize pamoja na Kajala ni watu ambao wameweza ku break up, na break up yao ni break up ambayo bado haijaweza kufahamika wazi kwamba ni nini sababu au ni nini ambacho kimeweza kusababisha wawili hawa waweze kuachana, lakini kwa kile ambacho kinazidi kujidhihirisha wazi kinaonyesha kwamba tayari kila mtu ameshamwaga unga, kwa maana ya Kajala tayari ameshaachana na Harmonize na Harmonize tayari ameshaachana na Kajala, na Harmonize ameonekana ni mwenye furaha zaidi baada ya kuwa ameachana na Kajala. Hii imeweza kudhihirika wazi baada ya Kajala kuwa ameposti ujumbe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ni siku kadhaa zilizopita. Ni ujumbe ambao unaonyesha the way ambavyo pengine anajutia kwa kile ambacho alikifanya, kwa maana ya kuweza kumsamehe msanii Harmonize kutokana na yale makosa ambayo alikuwa ameyafanya. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize mwaka tatu ambao alitumia muda mwingi kabisa kuhakikisha anaweza kulirudisha penzi la Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, na kuhakikisha wanaweza kurudi na kuwa kama awali. Na tunafahamu Kajala Frida ni mwaka tatu ambao kuona haya kuweza kuhakikisha kwamba anamrudisha Harmonize kwenye maisha yake kama ambavyo alikuwa amebreak up mwaka 2021. Lakini pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Kajala ameposti ujumbe wa kusema kwamba anajutia kwa kile ambacho alikifanya, lakini ukiachana na hivyo tayari Paula ameshamlima block mtu mzima Harmonize, na Harmonize pia amekubali kublokiwa na Paula. Kwa hiyo hawana mahusiano yoyote kati ya Paula pamoja na mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo This time around kunalo gap kubwa hapo katikati kati ya Harmonize pamoja na Kajala, na hii issue ya Christina Shusho watu wengi wameweza kuhusishanisha na kuachana kwa Harmonize na Kajala. Mimi kwa upande wangu sioni kama kuna tija yoyote ya kumuhusisha mwimbaji wa Injili kwenye mambo ya kiujana zaidi. Inabidi tuache hiyo, lakini kikubwa tubase sana kwenye mapenzi ya Kajala pamoja na Harmonize, tuone ni kitu gani ambacho kitaweza ku happen. Pengine labda ni kiki, tunajua hapa kibongobongo zimekuwepo kiki nyingi na vitu fulani kaa hizo. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kama ambavyo nilikuambia, nategemea kwamba vitu vitakuwa ni vingi ambavyo pengine unastahili kuweza kuvipata. Utavipata vipi? Utabidi uendelee kukaa karibu na mimi. Mimi ndo msanuaji, nitazidi nikusanue na vile vitu ambavyo najua kwamba unastahili kuweza kuvipata kutoka kwetu. Tinga namba moja kama Elly Media, na sisi tumekuwa tukifanya ule unyama ambao tunaamini kabisa kwamba ni mmoja kati ya ambao una deserve kupata unyama huo, na kila kitu kimekuwa kinaenda like nobody's business, kila kitu kimekuwa kinaenda like planned to be, na mwisho wa siku imekuwa ni unyama juu ya unyama bana. Sasa kama ambavyo nilikwambia hapo awali kuhusiana na issue ya Harmonize, let us wait and see kama kita happen, lakini siku ya jana Harmonize wakati ambao aliweza kufanya show babu kubwa kule Zanzibar, msanii Omari Nyembo, wengi tukimfahamu kama Ommy Dimpoz, ni wakati ambao alipata nafasi ya kuweza kufanya performance pamoja na Harmonize, lakini ni wakati kitu ambacho pia kiliweza kuamsha hisia za mashabiki kumuona msanii wa kizazi kipya anamhamisha pia msanii mwenzie aweze kufanya show. Ni wakati kitu ambacho kiliweza ku make sense kwa namna moja ama nyingine. Shout nyingi ziende kwa wasanii ambao wamekuwa wakishirikiana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wanaweza kuipush Bongo Flava na kuweza kuifikisha kule ambako Bongo Flava inastahili kuweza kufika. Hamna kitu kigeni zaidi, lakini tumekuwa tukiona wasanii siku za hivi karibuni wamekuwa wakipeana support ya kutosha na kuhakikisha kwamba muziki unaweza kufika kule ambako unastahili kuweza kufika. Bana, kama ambavyo nilikwambia kwamba unyama ni mwingi, ukishare na sisi unyama wako kwa comment section. Utakuwa na wakati ambao umetisha like nobody's business as I told you before. Utakuwa na wakati ambao umeweza kuumiza kinoma noma, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini pia usisahau kushare na sisi baadhi ya hisia zako pia kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinazidi ku happen. Utakuwa na wakati ambao umeweza kuumiza, na kama kawaida yetu sisi tumekuwa tukifanya unyama wa kukuletea zile information zote kale ambazo umekuwa unastahili kuweza kuzipata, kama ambavyo nilikwambia wanetu kutoka na mipaka ya 256 Uganda. Tuna appreciate mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mnatupenda, mnatu appreciate na mnasema tunafanya kile kitu ambacho tunastahili kuweza kukifanya. Mnatufanya sisi ndio more energetic na motivated to our job. Let us stay authentic upon supporting us, na sisi tutazidi kuleta kile kitu ambacho mnakuwa mna deserve kuweza kukipata kutokea kwetu sisi wasanuaji, mainformer na vitu kama hivyo. I got no more to say. I do say thank you for each and everything na sign out. Boom shakala.